Flow into Uganda and back in a more organized manner.
Moving on, three clergymen from the Seventh-day Adventist Church are set to file a lawsuit against the Kenyan government on Monday if President Uhuru Kenyatta will not direct re-opening of places of worship. The clergy accused the government of insincerity in the plan to reopen churches, adding that the move is against the constitution. Led by Mesha Kasembeli and Simon Wekesa, the men of the cloth said it's evident the government has failed to put mechanisms to fight the COVID-19 pandemic.
Amepita vyombo vya usalama, amepita vyombo vya matibabu, ameingia mpaka State House, anahatarisha nchi kwa ujumla.
Taifa mzima, sio Kenya peke yake, ulimwenguni mzima, wale wanaoona ya kwamba ni vyema kumlilia Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwa hiyo tunawaomba ya kwamba tuungane kuanzia hiyo siku, aidha huko nyumbani, wale watakaoenda mlimani, wote tuunganike kwa ajili ya maombi.
Tunaomba vyombo vya usalama kama bunge, Senate itutetee na judiciary, Maraka tutetee, tupate nafasi ya kuomba siku ya 4 baada ya kufunga, tuone kama adui ataendelea ama atakoma, na tuna imani ya kwamba Mungu atafanya ishara.
Iwapo hatafungua kanisa, tutaangalia katika section au article 32 ambayo inatupa uhuru wa ibada, mtu mmoja.